Asante, naitwa Eliudi kutoka Kisongo. Sasa kutoka hapa hivi nikafika hapo hapo nani karibia na Temple Club, ndio fisi katokeza kule, nikajaribu kuzuia pikipiki lakini ikashindikana, ndio nikawa nimemgonga. Nilikuwa niko mwendo mdogo tu, sio mwendo mkubwa sana, mwendo kwa size. Hapana, ilikuwa hamna purukushani yoyote. Yaani ni kwamba alikuwa ametokea ni bondeni kama ile njia ya pale mahakamani. Kwa hiyo akaja akafika pale, mimi nilikuwa sijamuona kwa sababu unajua kuna kimbonde pale. Ndio akaja sasa akatokeza kule akapanda. Kwa hiyo kuja kuzuia breki na yeye akani badala avuke akaniota ananifuata mimi, kwa bahati mbaya ikawa imeshamkuta. Kwa hiyo sijajua alikoumia. Pikipiki ni nani kwenye dashboard na nani, yani dashboard na sehemu za breki, yani kwa mbele tu. Lakini nyingine iko sawa. Mimi nimeumia kichwani, mdomoni, kwenye miguu. Hiyo ipo kwa sababu yani ilikuwa ni yani imetokea tu kwa sababu sema kichwani sasa, yani nilikuwa nimevaa helmet mara pale kuanguka nilipigiza kichwa chini. Sasa hapo siwezi nikasema ni fisi wa porini au ni wa mtu, siwezi nikajua. Yani nilijua kwa sababu yani baada ya wakati nimekuja yani anavuka, yani yuko karibu yangu kabisa anavuka spidi, ila akafika pale akasita kama anataka kusimama, kwa hiyo akapoza mwelekeo. Ndio kuja nikawa nimemgonga pale, lakini jua kabisa ni fisi. Yani baada ya kuja kumgonga nikawa nimeanguka na yeye akawa yani ile kumgonga akafa na mimi nikawa nimeanguka. Yani sikujua kwa sababu mwenyewe nilikuwa nimeanguka, kwa hiyo yani mimi nilijua yuko hai, ila kwa muda nimekuja pale kupewa msaada ndio nikaambiwa ni fisi ndio umemgonga. Kulikuwa kuna Wasamaria, kuna jamaa mmoja wa ambulance alikuwa yuko nyuma yangu akawa amesimama, ndio akanisaidia pale, wakaja na majamaa wengine walikuwa wapita njia wakanisaidia.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Isaya, niko hapo kona A to Z. Mimi shughuli zangu ni za bodaboda. Ofisi mimi nakutana naye mara moja moja sana, nakutana naye pale kona A to Z pale Kisimani. Wanakuwaga wako wawili ofisi. Hasa ofisi kutana naye unaweza kufanya kama unaokota jiwe unampiga, anainama analala, akimbia kidogo. Ukirudi nyuma na yeye anarudi nyuma anakufuata. Wanawasha bodaboda unaondoka. Yaani mara kibabu nakutana nayo sana. Yaani kishakutana na jamaa wangu mmoja hapa, yuko wapi hapa? Frankie. Huyo hapa mkali wangu anataka kumchukua hapo Tembo Club. Shakutana nayo sana ofisi pale hivi. Lakini ofisi ukimkimbiza kidogo anakimbia, ukisimama na yeye anasimama. Ukifanya kama unaokota jiwe hivi analala anatulia. Ah, unaona sasa huyu sio ofisi wa kawaida huyu. Unaamua kukimbia tu. Sasa iliposikia ofisi amegongwa hapa kuja kuangalia ni wale wale ni kwamba anakutana nao hapa kila siku au ni vipi? Ndio mwenyewe ofisi mimi namkuta kila siku pale Kisimani pale. Ana utofauti, tumejaribu kumkagua hapa katika sehemu zake za siri, unaona kuna sehemu baadhi zimeshakatwa, zimetolewa. Zimeshatolewa kabisa sehemu za siri. Na inaonekana ofisi ni dume. Lakini sehemu zake za siri zimetolewa. Ah, huyo jamaa hajafa ila pikipiki imeumia tu. Jamaa ana shida. Hizi ni chuma na za pikipiki, naona kama sili ni stendi alafu ni footrest. Baadhi kumgonga na vitu kama hivi katika hapa. Hasa katika uhalisia hapo hatuwezi kujua, lakini huyu fisi anaonekana ana afya sana. Huyu itakuwa kama sio anakula kula tu vitu vya kuchemshwa chemshwa ndani hivi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Baraka Gibson, ni mkazi wa hapa Kisongo, maeneo ya kona A to Z. Ni majira ya saa 4 leo tumekuta fisi aliyegongwa na nafikiri ni pikipiki. Na fisi huyu inaonekana kwamba amegongwa muda sio mrefu tu, lakini tunajiuliza kwamba katika maeneo ya hapa ambao kwa sasa ni mji kabisa, fisi wanatoka wapi katika maeneo ya hapa? Ni kitu cha kustaajabisha na ni kitu cha kushangaza sana, lakini hatuna budi kukubaliana nalo kwa sababu fisi mwenyewe yuko hapa na amegongwa tu muda sio mrefu na ni fisi mkubwa. Sasa hatujui ni fisi wa mtu au ni fisi wa tuseme ni mali asili, hatujui, kwa sababu tunasikiaga kuna watu wanafuga fisi. Sasa hatujui, na kwa bahati mbaya fisi huyu tumejaribu kumkagua kidogo, kumwangalia kwa mbali, inaonekana kuna baadhi ya viungo vyake pia vimepotea. Sasa hatujui ni baada ya kugongwa au kuna namna, hatujui. Lakini kwa kweli ni kitu cha kustaajabisha sana kwa eneo kama ile ambalo la mjini kukuta fisi maeneo ya hapa ni kitu cha ajabu. Binafsi mimi nimeshangaa. Kwa kweli mimi kwa uzoefu wangu nimepata bahati ya kukaa Serengeti. Fisi wa porini wanakuwa hawana afya namna hii. Pamoja na kwamba wanakuwa wanawinda wanyama wengine na wana afya, lakini sio afya hii. Inaonekana kabisa huyu kuna namna fulani anaweza akawa anapata vitu vya tofauti tofauti na fisi wenzake.